Kuna maswali matatu
There are three questions
ambayo yaliulizwa last week
that people asked last Sunday.
ya kibibilia.
These are biblical questions.
Swali la kwanza
The first question,
lilikuwa limeulizwa na Huseni,
Hussein was the first person who asked a question, who is not here right now.
hayupo hapa. Huseni aliuliza swali, amesema, akauliza hivi:
Hussein asked this.
Chimbuko la Waafrika baada ya gharika ni nini? Waafrika walitoka wapi baada ya gharika?
Okay, where did the Africans come after the flood?
Haleluya.
Amen.
Waafrika walitoka wapi baada ya gharika?
Where did Africans come from after the flood took place?
Na moja ya kilio changu kanisa hili ni watu kujaa neno.
In one of my cries for this church is for the people to be filled with the word of God.
Kanisa la Kipentekoste,
A Pentecost church,
kuanzia wahubiri mpaka washirika wengi hawajui neno la Bwana.
from preachers to the members, most people don't know the word of God.
Put the first book Benja, Genesis 10
We are going to read the book of Genesis chapter 10, verse 32.
verse 32.
Mwanzo sura ya 10 mstari wa 32. Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika.
Yudani. Kwa hiyo wale watoto watatu wa Nuhu walipozaana dunia ikaenea watu.
When the three sons of Noah gave birth, that's when the world was filled with people.
Mtoto wa kwanza wa Nuhu, sorry,
The first son of Noah, who was Shem,
ambaye ni Shem, I'm so sorry. Yeye amezaa Waarabu na Israeli.
He is the father of the Israelites and the Arab nations.
Yes. Mtoto wa kwanza wa Nuhu ambaye ni Shemu ndio Israeli na Waarabu wote. Afrika Mashariki na ni Mashariki ya Kati kule. Kanani.
So we can see he was the father of all the Arab nations.
Mtoto wa pili
The second son
wa Nuhu Yafeth,
of Noah, who was Japheth,
ndio Ujerumani na Ulaya yote ile na huko kote China, Asia kote huko.
He's the father of the Europeans and also Asia.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mtoto wa tatu wa Nuhu,
The third son of Noah, who was Ham, that's where we come from, Africans.
ambaye ni Ham, ndio sisi wa Afrika. Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto wa tatu wa Nuhu,
The third son of Noah,
ambaye anaitwa Ham, sema Ham, sema Ham,
who was called Ham, say Ham, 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 That's me.
ndio mimi. Sema ndio mimi.
Say that's me.
Ndio sisi wa Afrika.
That's us Africans.
Dada Harriet, ndio sisi.
That's us.
Sema mimi.
Just say me.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Let's be on our feet.
Stand up. Hallelujah.
Hallelujah.
Sema Ham.
Say Ham.
Sema Ham.
Say Ham.
Ndio mimi.
That's me.
Sema ndio mimi.
Say that's me.
Sema Ham.
Say Ham.
My grandpa.
That's my grandfather.
Ndio mimi.
That's me.
Pigia Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Endeleza.
So to continue, Ham,
Ham alizaa watoto wanne, ambaye ni babu yetu.
he had 4 children. That's our grandfather.
Alimzaa Kush,
The first son was called Cush,
akamzaa Misri, akazaa Putu, yes, akamzaa na Kanani, Babu yetu huyo.
and also had Misri, and also had Putu, and also had Canaan. That's our grandfather.
Sema my grandpa.
Say our grandfather.
Yes. Huyu Ham alizaa watoto wanne.
Ham He had 4 children.
Mtoto wa kwanza anaitwa Kush.
The first son was called Cush.
Mtoto wa pili anaitwa Misri.
The second son was called Misri.
Mtoto wa tatu anaitwa Putu.
The third son was called Putu.
Na mtoto wa nne anaitwa Kanani.
The fourth son was called Canaan.
Sasa mtoto wa kwanza wa Hamu ambaye ni Ni Kush.
The first son of Ham was named Cush.
Ndio Ethiopia yote na Sudani.
That's Ethiopia and Sudan.
Pigia Wasudani makofi.
Let's clap for the Sudanese.
Doreti anacheka. Mtoto wa kwanza sasa wa huyu babu yetu. Badala Pamela, niangalie mimi tena Biblia, niangalie slate. Mtoto wa kwanza ambaye ni wa babu yetu,
The first son of our grandfather,
ambaye mtoto wa kwanza anaitwa Kushi.
whose son's name was Cush.
Sema Kushi.
Say Cush.
Sema Kushi.
Say Cush.
Ndiyo Ethiopia na Sudani.
That's Ethiopia and Sudan.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto wa pili ambaye ni Misri,
The second son's name was Misri.
ndo wale Waarabu unaona wale.
That's the Arabs you see.
Pia alizaa na wazungu, sio Afrika tu, alizaa pia na watu weupe, ndo Waarabu.
The Arabians, not just black people.
Mtoto wa tatu ambaye ni Putu,
The third son who was called Putu, That's Libya.
Libya. Wangapi wanajua Libya?
How many people see Libya?
Kwa Gaddafi.
Where Gaddafi is.
Kwa hiyo mtoto wa kwanza Kushi
So the first son, Cush,
akaenda kwa Sudani.
So he went to Ethiopia and Sudan.
Naona Wasudani ni weusi kabisa,
So you can see that Sudanese are really dark.
Warefu fu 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 fu.
That's an African.
Sisi wengine tulipotea hapo toka weupe kidogo, maji ya kunde. This is the really African Sudanese.
Sudanese are the real Africans. The rest are just mixed.
Wametoka kwa mtoto wa kwanza
They came from the first son of Cush.
wa Kushi, ambaye Kushi ni mtoto wa kwanza pia wa Ham.
Also, Cush is the first son of Ham.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Sudan it is special country.
That's why Sudan is a very special country.
Mtoto wa pili Misri,
The second son, who's Misri,
amezaa Waarabu huko.
who was the father of Arabians.
Mtoto wa tatu ambaye ni Putu,
The third son, who's Putu,
Libya.
who was the father of Libyans.
Na mtoto wa nne
And the fourth son, who's Canaan.
Kanani. Sema Kanani.
Say Canaan.
Sema Kanani.
Say Canaan.
Ndio yule mtoto aliyelaaniwa.
That's the son who was cursed.
Sasa yule Kanani yeye ndio chimbuko la watu Kanani kule ambako wana wa Israeli walikwenda baadaye.
So Canaan, So he's the father of the Canaanites, where the Israelites went.
Yes. Kwa hiyo yule Kanani sio sisi wa Afrika.
So Canaan is not us Africans.
Yeye alikwenda akakaa Mashariki ya Kati huko Kanani kule ambako wana wa Israeli baadaye walikwenda wakapewa hiyo nchi na Mungu.
He went and settled in Canaan, where God later gave it to the Israelites.
Sina muda. Yeah, na maandiko yako wazi hapa.
And we can see the scriptures as well.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu huyu pia Misri.
And also Misri, the son Misri,
Huyu mtoto Misri huyu ndio Wafilisti pia wametoka. Mnagopa, unajua Wafilisti? Unajua Wafilisti?
We know the Philistines.
Biblia? Pia wametoka kwa huyo huyo mtoto.
They are also from the same son.
Kwa hiyo Ham ndio baba wa Afrika.
So Ham, he is the father of Africa.
Kupitia Ham tukapata Kush.
Through Ham, we got Cush.
Kupitia Ham tukapata Misri.
Through Ham, we got Misri as well.
Kupitia Ham tukapata Putu.
Through Ham, we got Putu as well.
Kupitia Ham tukapata Kanani.
Through Ham, we got Canaan.
Kushi bara la Kushi ndio Afrika.
So Cush, So Cush is Africa.
Ethiopia na Sudani.
That's Ethiopia and Sudan.
Baadaye walizaana.
And later on, they had many children.
Mtoto wa pili Misri ndio kulitoka Wafilisti huko
So the second son was Misri. That's where the Philistines came from and other Arab nations.
na Waarabu kadhaa. Haleluya. Mtoto wa tatu Putu, Libya.
Hallelujah. And the third son, who was Putu, that's Libya.
Mtoto wa nne Kanani aliyelaaniwa na babu yake Nuhu.
The fourth son, who was Canaan, who was cursed by the grandfather Noah.
Yeye ndiyo chimbuko la mji wa Kanani ambayo ni Israeli ya sasa hivi. Pigie Bwana makofi.
He is the father of the Canaanites.
Na ndio maana yale makabila yote pale, Wahiti, wa nini, yote yale makabila yote yale pale Waisraeli walikuja baadaye wakawapiga, yalitokana na huyu mtoto Kanani.
So we can see all the nations that the Israelites defeated were the fathers of Canaan.
Haleluya. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Wa Hamu, wajukuu wa Hamu ndio sisi.
We are the grandchildren of Ham.
Haleluya. Kwa hiyo utaweza kuona dunia hii
Hallelujah. So you can see that this world,
ni hatari sana.
it's very hard.
Yule Putin
So we can see Putin and the Germans.
na Wajerumani tumbo moja, brothers, ni watoto wa Yafeth,
These people are related. They are brothers. They are the children of Japheth, the second son of Noah.
mtoto wa pili wa Nuhu. Wanapigania bure tu
They are fighting for nothing.
na wanajua hili.
And they know this.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanapigana Ulaya, wanapigana sijui wapi, sijui wapi, wote ni watoto wa mtu huyu.
They are fighting in Europe and they're all from the same father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukasema mtoto wa kwanza wa Nuhu ambaye ni Shem, yeye ndiye amezaa Israeli, amezaa na Waarabu ambaye tulipata taifa ile kupitia Ibrahim. Haleluya.
So we can see that the first son of Noah, who was Shem, he's the father of the Arab nation.
Kwa hiyo utaona Israeli, European na wa Putin, Putin wote ni brothers.
So we can see that Israel in Europe and Putin, You can see that they're all brothers.
Wa kwanza ni Israeli,
The first brother was for Israel, who was Shem, and the second brother was Japheth, who's also Europe and Putin.
Shem, wa pili ni Yafeth ambaye ni Ulaya na Putin, Brothers.
They are all brothers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hussein hayuko hapa, hilo swali nimemaliza. Swali la pili.
Hussein missed his answer today.
Sasa tumalize ibada. Kuna swali lingine zaidi ya hilo?
The second Was there another question apart from that?
Tutaongea baadaye. Swali la pili.
The second answer.
Swali la pili limeulizwa na Ruth.
The second question was asked by Sister Ruth.
Kizazi cha mtoto wa Nuhu aliyelaaniwa ni kipi?
The generation of Noah that was cursed, which was it? I think you've answered it.
Uliuliza hili? Uliulizaje? How did you ask it? Yeah.
Yeah, I think that's answered already. She wanted to know which son was cursed among Noah's sons.
Mtoto wa Nuhu aliyelaaniwa ni mtoto wake wa Kanaani, ni mjukuu.
The son who was cursed, actually it was a grandchild, not the son.
Nuhu alilaani mjukuu, hakulaani mtoto. Alilaani Kanaani, mtoto wa Ham, mtoto wa tatu wa Ham, mtoto wa nne.
So he did not curse the sons, he cursed the grandchildren, who was Ham.
Ndivyo. Na unajua kuna akili mbovu, watu wanasema sisi wa Afrika tumetokana na huyo mtoto aliyelaaniwa, kwa hiyo sisi tumelaaniwa. Wengine wanasema Waafrika tumetoka kwenye monkey. From monkey?
Some people saying Africans are coming from monkeys, and some people also saying Africans come from the cursed son.
Wengine wanasema sisi wa Afrika ni yule mtoto aliyelaaniwa. Ni kweli?
Some people are saying that we are from the child who was cursed.
Is it not true?
That is not true.
Nuhu alilaani mjukuu ambaye ni Kanaani.
So Noah cursed the grandchild who was Canaan.
Na nimekuambia Kanaani ndio chimbuko la kule nchi ya Kanaani yenyewe kule Mashariki ya Kati huko Israeli huko.
So he cursed the people of the Canaanites, from of the people of Canaan, where it's from Arab, the Arab nation somewhere there in the middle.
Ambaye baadaye Mungu aliwanyang'anya ile nchi akawapatia Waisraeli.
When later God took out that nations and gave it to the Israelites.
Alafu ikatakaswa.
And then everything was purified.
Ndio maana Israeli, usicheze na ile nchi.
That's why Israel, Do not play with the nation of Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Usicheze na Israeli.
Do not play with the nation of Israel.
Mwaka wa 70 baada ya Yesu, baada ya Yesu.
The year of seven, the year 70 after Christ,
Israeli ilipigwa ikateketezwa ikapotea duniani, kupotea kabisa.
Israel was defeated and it vanished from the face of earth.
Ndio ile andiko la Hezekia, mifupa mikavu.
That's the writing of Ezekiel, that the dry bones.
Lakini Mungu cha ajabu, kwa sababu ni taifa la Mungu, mwaka wa 1948 Israeli ilirudi tena wakiwa watu 600,000 na mpaka leo ipo.
Because of God, the Israelites came back in the year 1948 because of God.
Umoja wa Mataifa wakatangaza taifa la Israeli kuzaliwa tena.
Through United Nations. They announced the rebirth of the nation of Israel.
Ni nchi ndogo lakini powerful.
It's a small country, but it's a very powerful nation.
Ni nchi teule ya Mungu
It's the chosen nation of God
kwa ajili Ya Yesu Kristo.
Because of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga Bwana makofi asubuhi ya leo.
Let's clap for the Lord.
Yes, leo hakuna mambo utabarikiwa leo kidogo tunakwenda tofauti. Haleluya.
Today we are just going to answer questions.
Yes, it's good to learn theology sometime.
Saa nyingine ni vizuri kujifunza haya mafundisho.
Kwa hiyo Nuhu hakumlaani Hamu, alimlaani mtoto wa Hamu ambaye ni Kanani.
So Noah did not curse Ham. He cursed the son of Ham who was Canaan.
Na Kanani ni makabila ya kule Kanani baadaye ambaye alipotea.
And Canaan is the tribes in Canaan that later disappeared.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sisi wa Afrika hatukulaaniwa kwa sababu sisi ni wajukuu wa Ham kupitia Kush.
So us, as Africans, we were not cursed because we are the grandchildren of Ham through Cush.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya,
Okay, now we can go.
Swali la tatu na la mwisho.
This is the last question that
Alidozi hayuko hapa, Hussein hayuko hapa. Okay, swali la tatu la mwisho.
The last question.
Alidozi aliuliza hivi, Je, Yesu ni Mungu?
Alidozi asked this. He asked if Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
He asked if Jesus is God.
Yesu ni Mungu?
He asked, is Jesus God?
Na mimi najibu Yesu ni Mungu.
And I'm answering that Jesus is God.
100%.
100%.
Soma kitabu cha pili cha mwisho, John 14:1 to 9.
We are going to read our last scriptures, which is the book of John chapter 14 verse 1.
Listen to this.
Tutasoma Kiswahili.
Nataka nikupatie andiko ambalo limesema Yesu ni Mungu.
I want to give you the scripture that says that Jesus is God.
Ili hapa.
It says,
Verse 1 to 9. Let's go.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Bwana yangu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia.
Ishia hapo. Yesu aliposema hayo maneno, sikiliza, mwanafunzi mmoja anaitwa Tomaso.
After Jesus said this word, one of his students called Thomas
akamuuliza swali.
Asked him a question.
Endelea sasa, continue.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia,
Sikiliza jibu la Yesu. Listen to the answer from Jesus. Let's go.
Mimi ndimi njia, ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi ndi Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndiyo.
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Sikiliza. Kama mngelinijua mimi Yesu,
He says, if you really know me,
mngelimjua nani? Baba.
You will know my Father as well.
Tangu sasa mmemjua na mmemuona.
From now on, You do know him and you have seen him.
Yesu anamwambia Tomaso, as long as unaniona,
Jesus telling Thomas, as long as you are seeing me, you have seen him, you've seen God.
umemjua Mungu, umemwona Mungu. Yes, continue. Continue.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba.
Sikiliza, moja ya kitu wanafunzi wa Yesu niliwapenda walikuwa watu wa maswali.
One of the things I like about the disciples, the questions that they had.
Filipo huyu,
Now Philip,
kuna siku nitakuletea story yake safi sana. Anauliza,
Philip is asking.
tuonyeshe huyo baba ambaye unasema wewe tumemuona, ni nani huyo baba?
He says, show us the Father that you're telling us. Bwana atuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo?
Sikiliza. Yesu anasema, unataka nikuonyeshe baba?
Jesus is saying, you want me to show you the Father?
Umekuwa na mimi siku zote
After you've been with me for such a long time And you don't know me.
na unijui. Yesu anamaanisha nini pale?
What is Jesus saying?
Anamaanisha kwamba yeye ndiyo.
Jesus is saying this, I am the Father.
Kwa hiyo hili andiko lenyewe limetosha kumkiri Yesu ni Mungu 100%.
So this scripture by itself, it's enough to declare that Jesus is God 100%.
Pigie Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Endelea, tumalizie pale mwisho.
Tutamalizia.
Anza mwanzo tu.
Nitasoma toka mwanzo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote.
Ndiyo.
Wewe usinijue Filipo?
Ndiyo.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Haleluya. Pigia Bwana makofi.
Amen. Let's clap for Lord.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu 100%.
So Jesus is God 100%.
Na ni mwanadamu 100%.
He is man 100%.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo usimchukue Yesu kama vile sijui ni mwanadamu. Yesu ni Mungu.
So don't take Jesus just as a mere man.
Ndio maana huwezi kufanya kitu chochote bila kutamka jina la Yesu.
Jesus is God. So you cannot do anything without saying the name of Jesus.
Unapoomba, maombi yako yakienda kwa Mungu
When you are praying, when your prayers are going to God,
na Yesu ndiye ameyapresenti maombi yako,
and Jesus is the one presenting your prayers,
lazima hayo maombi yafanyiwe kazi.
so these prayers, God will work on them.
Shida yoyote ambayo inakuwa inapresentiwa na jina la Yesu, lazima Mungu hiyo shida ifanyie kazi.
So any problem that's going through the name of Jesus, God will have to deal with that problem.
Kwa hiyo kwa kila kitu
So in everything,
Yesu ndio final.
Jesus, Jesus is the final say.
Ndio maana tunapoomba tunasema tunaomba na kuamini katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.
So when we are praying, So that's when we pray, we say and we pray and believe in the name that's above all other names, the name of Jesus.
Kama tunaishi ni jina la Yesu.
If we are living, it's because of the name of Jesus.
Lingine,
Another, Jesus,
Yesu hakuumbwa.
Jesus was not created.
Vyanzo vyake ni rohoni.
The beginning of Jesus is through the Spirit.
Anasema nilikuwepo kabla ya misingi ya dunia.
He said, I was here before the foundations of the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu
So Jesus is God
kulingana na majibu aliyotoa kwa wanafunzi.
according to the answer that he gave to his disciples.
Nimekuwa nanyi siku zote, hamnijui.
He says, I've been with you all the days and you still do not know me.
Mimi ndio Baba.
I am God.
Anamjibu Filipo, mwanafunzi huyu ya Yesu
He's answering Philip. This is a disciple of Jesus who shook another thing.
aliyetikisa kule Samaria. Kitabu cha Luka niliwaambia tena last week,
We already spoke about this. The book of Luke,
kimeandikwa na Luka mwenyewe,
it was written by Luke himself.
Myunani huyu,
He is from,
Myunani Greek,
he is a Greek.
msomi,
He is a very studious man.
alikuwa amesomea udaktari.
He was a doctor.
Luka alikuwa ni daktari msomi,
Luke, he was a doctor. He was a very studious man.
ameandika kitabu cha Luka hichi, amemfunua Yesu kama mwanadamu peke yake.
He wrote the book of Luke. He revealed Jesus as man.
Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Luka unasoma wanadamu wa Yesu.
So when you are reading the book of Luke, you are studying the man as Jesus as a man.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kitabu cha Yohana kimemfunua Yesu kama Mungu.
The book of John, it reveals Jesus as God.
Niliwafunza ile last week.
I think we also talked about this last Sunday.
Myahudi mmoja
One Greek,
alitaka kuchafua maandiko,
he wanted to mess up the scriptures.
na Yohana mtoto wa Zebedayo akaenda kwenye kifungo kikali.
And John, the son of Zebedee,
Ndio maana nawaambia watoto wa Mungu, hakuna kitu kitamu kama maombi ya kufunga.
I tell you Christians, there's nothing sweeter than fasting and praying.
Kuna majibu hutapata mpaka ufunge na kuomba.
There are answers that you'll not get until you fast and pray.
Yohana huyu akaenda kwa Mungu, akamlilia Mungu, mwana wa Zebedayo, mwanafunzi wa Yesu aliyeandika pia kitabu cha Ufunuo.
John, he went to God and he cried unto him. Is the son of Zebedee, one of Jesus' disciples, who also wrote the book of Revelation.
Huyu Yohana ndiye ameandika kitabu cha Yohana.
This John, He also wrote the book of John.
Ameandika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu.
He also wrote the book of 1 John, 2 John, and 3 John.
Alafu akaandika kitabu cha Ufunuo.
And then later he wrote the book of Revelation.
Akaenda kwenye maombi.
He went to prayer for God to tell him the godliness of Jesus.
Mungu amwambie uungu wa Yesu. Akiwa kwenye maombi, ndio Mungu akamletea ufunuo, akasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
While he was praying, that's when God showed him through prayer that in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God.
Na neno ni Yesu.
And the word is Jesus.
Kwa hiyo kulingana na Yohana 1,
So according to the book of John chapter 1, so Jesus is also God.
Yesu pia ni Mungu. Haleluya. Na kuna Wakristo wengi sana bado wana wasiwasi, hawajui kama Yesu ni Mungu,
Hallelujah. And there are many Christians still are not sure. They don't know whether Jesus is God or he's the Son of God.
kama ni mwana wa Mungu, yaani wako hapo katikati katikati.
So they are just there in the middle.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu
So Jesus is God.
na yeye ndiye atahukumu dunia hii.
And him, he's going to judge this world.
Atakaa kwenye kiti cha hukumu
He will sit in the judgment seat
kuhukumu makabila 12 ya Israeli
to judge the 12 tribes of Israel and all of us.
na sisi wote hapa. Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maswali matatu nimemaliza.
I've answered all three questions.
Swali la kwanza, Waafrika walitokana na mtoto wa tatu wa Nuhu ambaye ni Ham.
The first question, where are Africans from? The Africans are from the third son of Noah, who was Ham.
Swali la pili, mtoto aliyelaaniwa ni mjukuu ambaye ni Kanani, na sisi hatukutokana na Kanani, sisi tumetokana na Kush.
The second question, the son who was cursed, he is a grandson who was Canaan. And us, and we did not come from Canaan. We came from Cush.
Tumemaliza.
And we are done with that.
Swali la tatu, Yesu ni Mungu?
The last question, is Jesus God?
Yesu ni Mungu.
The answer is yes, Jesus is God.
Kwa nini?
Why?
Yohana 14
Because John, the chapter 14,
mstari wa 32. John,
the book of John,
yes, John ngapi tumesoma ile? John 14 1 mpaka 9.
we read the book of John chapter 14 verse 1 to 9.
Kimemtangaza Yesu ni Mungu.
It declares that Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo leo mambo ya kutapokea baraka, utapokea uponyaji hakuna. Leo ni tofauti. Kuna swali la mwisho nataka tumalize ibada.
Do we have a last question so we can finish the service?
Mama mtumishi, twende karibu. Naweza kumpa microphone?
Swali yenye niko nayo, eske babu anaweza kalaani mjukuu na hiyo laana ikamate?
Okay. Fafanua hilo swali kwa Kiingereza. Piga Bwana makofi kwa mama mtumishi.
Okay. So her question is, can a grandfather curse the grandchild and the curse stand?
Hilo swali inawezekana kwa sababu hii mjukuu ni damu.
That question, it is possible because of this. Because a grandchild is blood.
Benja, come here. Faster, faster. Oh, hallelujah.
Benjamin, come here.
I like this class. Faster, faster, faster. Mama, nataka nikujibu swali. Faster, faster. Ukitaka kujua Mungu, haya ndio masomo mazuri. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
If you want, this is my firstborn.
Na sio mfano, ni kweli.
That's true. It's not an example, it's real.
Akizaa mtoto wa pili, akizaa mtoto
When he gets a child,
anakuwa mjukuu.
he becomes my grandchild.
Sawa?
Is that right?
Sasa
Now,
inawezekana,
it is possible.
inategemea
It depends.
na kosa ambalo yule amefanya.
It depends on the wrong that the grandchild committed.
Ni hivi, Yusufu ni mtoto wa Yakobo,
It's this. Joseph, he's the son of Jacob.
si mnajua hivyo?
We know that.
Lakini wakati Yakobo anakufa
When Jacob was dying in Egypt,
Misri, sawa, Yakobo kabla hajakufa alibariki watoto wote wa Yusufu.
before Jacob died, he blessed all the grandchildren of the sons of Joseph.
Lakini Yusufu alikuwepo.
But Joseph was there.
Lakini aliyebariki watoto wa Yusufu ni Yakobo ambaye ni babu yao.
But Joseph was still alive, but the person who blessed the grandchildren was the grandfather.
Na Yakobo ndiye aliamua kwamba Yusufu asiwekwe kwenye orodha ya makabila 12, akamtoa Yusufu akaweka watoto wa Yusufu pale.
And Jacob
Ni Yakobo huyu huyu akamtoa Yusufu. Ndio maana katika makabila 12 ya Israeli huwezi kusikia kabila la Yusufu. Mnasikiaga hivyo alipo.
No.
Kwa sababu gani? Yakobo alimtoa Yusufu akampatia heshima yeye kuwa kama baba wa Israeli. Akachukua watoto wa Yusufu wawili, akamchukua Manase na Efraimu, akawapachika pale kuziba pengo la Yusufu. Kwa hiyo katika makabila 12 ya Israeli, yule mtoto wa 12 sio mtoto kabisa wa Yakobo wa kuzaa, ni wajukuu aliwachukua akawapachika pale, na kupitia hayo makabila mawili ya wajukuu ndio kulitokea mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye ni Sauli. Pigia Bwana makofi. Mnaelewa?
So do we understand what happened was what Jacob did, he blessed the grandchildren, that the children of Joseph.
Yes.
Then he took Joseph from the 12 tribes of Israel and he made him the father of the Israel nation.
Yes.
So he took the two children from Joseph, that was Manasseh and Ephraim, and made them part of the 12 tribes of Israel. Then later on, those two children, they are the father of the first king of Israel, who was Saul.
Solomon. Sasa kama mimi ingekuwa sisome Biblia, sio na theology, ingekuwa ni ngumu kuelewa haya mambo. Ndio maana nasema tena ni vizuri watumishi kwenda shule. Pigia Bwana makofi.
I'm telling you this, that's very important for servants of God to go to theology school, so you know these things.
Sasa Nuhu,
So Noah,
yule Hamu alipomuona uchi,
when Ham saw the nakedness of his father,
alikuwa amekunywa.
Noah was drunk.
Na nitaleta swali hapa, pombe ni dhambi? Nitalileta sio leo, siku nyingine. Nikwambie pombe ilitoka wapi na kwa nini pombe ni dhambi. Watu wanafikiria kwamba ile pombe Yesu alitengeneza kwenye harusi ya Kana ni pombe. Sio pombe, ni kutokujua. Ni somo lingine very serious. Kwa hiyo Nuhu alipoerevuka kutoka kwenye upombe, akagundua mtoto wake amemwona uchi.
So when Noah became sober after he was drunk when his grandson saw him, when his son saw him, so after he got sober, he realized that his son saw his nakedness.
Sasa badala ya kulaani mtoto yule aliyemwona, kalaani mjukuu.
So instead of cursing his son, he cursed the grandchild.
Kwa nini?
Why?
Kuna sababu kadhaa.
There are many reasons here.
Sababu ya kwanza ni hii.
The first reason,
Mungu alikuwa ameshawabariki
God had already blessed his children.
Nuhu na watoto wake watatu wote.
God had already blessed Noah and all his children.
Kwa hiyo hakuna vile ambavyo Nuhu angemkasi yule Hamu.
So there's no way that Noah was able to curse Ham because God had already blessed them.
Mungu alipotoka kwenye safina aliwabariki wote.
When God took them out of the ark, he blessed all of them.
Sasa hii ni moja ya wasomi wa kwenye theology wanasema hivyo. Sababu ya pili,
So this is one of the reasons why theologians are saying this. The second reason,
kibibilia,
biblically,
mtaniwia radhi, lazima niseme haya maneno, msiwe na mtanisamea. Ukimuona baba yako uchi,
biblically, when you see your father naked, it's like you've slept with your mother.
unakuwa umelala na mama yako. Kwa hiyo huyu Nuhu alitarget mtoto ambaye alitoka kwa Hamu,
So Noah, so he targeted the son who came from Ham,
ambaye ni Kanani.
who was Canaan.
Hiyo ni sababu ya tatu, ya pili.
That's another reason.
Lakini ukweli ni kwamba hizi sababu ni za ile tu kutathmini, lakini ile laana ilifanya kazi.
But the truth is, these reasons, but the curse worked.
Kibiblia inawezekana.
So biblically is possible.
Kama kwa Nuhu ilifanya kazi,
If it worked for Noah,
kumaanisha inaweza kufanya kazi pia kwetu.
it means that it can also work for us.
Inategemea
But it depends
nini kimetokea kwenye hiyo familia.
what happened in that family.
Nimemalizia hapo.
I'm ending there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haraka haraka swali, mama alikuwa na swali, tumalizie na hilo. Mama yangu.
Mama had a question.
Na mimi nilipenda niongee kuhusu hiyo unamaliza kufasiria kuhusu kama Yesu ni Mungu. Kwa sababu siku ile ule kijana aliuliza na mimi nitafuta niulize, Lakini nikaona muda umekusha kuwa mrefu, nikaona tutakawia sana. Kwa sababu ameuliza ile swali na mimi nitafuta kuliuliza kwa sababu ilikuwa somo tulikuwa tunamaliza kusoma, tulikuwa tunasoma maneno kuhusu moyo, nafsi, roho. Tulipoenda mwa hiyo somo ikaonekana tukiingia kimungu tunaona kama Mungu hatungemugusa kungambo ya kama ni esprit, kama kikuwa esprit hatutamugusa. Njo kwa maana umetuliza kale maswala mama bakatia mikono juu, wengine tukajikuta wengine tunafeli. Tulipojikuta tunafeli, lakini tukakiaona wakati Mungu angepashwa sasa kuwa na ile roho wakati alikuwa akavala mwili akakuwa binadamu. Juu kikuwa esprit hauwezi pata roho. Utapata roho wakati ushavaa mwili. Kwa juu inakuwa ni nyama, nyama lazima utaigusa. Na ninaona ndio maana Yesu alikuja kwetu kwa njia ya kibinadamu ili tumuone, tumuguse, tutembee naye, tuongee naye. Kwa sababu angekuwa ku njia ya kimaajabu ajabu, hangetufikiria, tungemkimbia. Kwa sababu akikuja hata hapa kanisani anakuja kama pepo kubwa ya kuvuma, si wote tutakimbia, tutasogelea. Akina aliamua akajishusha, akavaa mwili wa kibinadamu, akazaliwa kwetu, na yeye alikuwa tangu mwanzo, alikuwa kwa Mungu. Kama gisi kitabu cha Mwanzo kinatuambia, tangu mwanzo neno alikuwa na neno alikuwa kwa Mungu. Ile sasa ikatuchanganya, ndio maana ulipotuuliza kama kati ya nafsi na moyo na roho, bila sasa ikatuchanganya. Ndio maana tumejibia kama na tukapenda kuuliza kama Yesu ni Mungu. Akiwa ni Mungu alikuwa na roho, alitembea nasi, tulimugusa, tumemwona. Ndio maana yale mambo yametuchanganya. Asante sana.
Kwa hiyo swali kwanza, umeridhika kwamba Yesu ni Mungu?
Nimeridhika juu nikitia kimungu.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Powerful. Hallelujah. Thank you so much. Jesus is this God. Sasa ni hivi, tumalizie. Mungu ni mmoja.
He says there is one.